Toka hapa. Na wewe usishuti na wewe.
Sawa.
Usiogope lolote wewe, we shuti tu, we shuti. Haya ni majibu kama majibu mengine.
Unasikia wewe? Wewe.
Wewe nyinyi ni mbwa.
Usishuti. Afu unajua wewe
Sasa mimi mnaanza
Sikiza chini mimi.
Wewe mnampiga mwenzenu kwenye. Naam, hali gani mtazamaji, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja tumeshaweza kuchangamka, na ukijaribu kuangalia ni kajioni jioni kama haka. Mimi huwa silali na suruali yangu bana waliweza kuikata na tai yangu waliweza kuivunja wakaikata kata. Sasa nasema hivi, natoa tamko, yote aliyekata tai yangu basi ataweza kunyooshwa na nitaweza kumkufua kufua mpaka aweze kushika adabu. Na nikuibie tu siri mtazamaji, moja kwa moja tuko live bila chenga na hapa sasa hivi tunaelekea mtaani kutafuta washenzi washenzi, na unaona jioni jioni kama hii, lakini kuna watu hawana kwa kulala. Sasa nikimkuta mtu yote hana kwa kulala, mimi ni kichapo kizito ambacho kitaendelea dhidi yake au dhidi yao, kwa sababu mambo ya hovyo hovyo tumeyachoka na hatuwezi kwa ajili ya hatuwezi kuwasamea watu wa namna hiyo. Umeona, yani mtu yoyote nikimkuta amezubaa haeleweki, mwisho wa siku tunaweza tukampa hata adhabu yoyote. Jamani, sasa hizi jamani, tunapita pita natafuta matukio hapa. Umeona mtazamaji, tunazidi kutafuta watuhumiwa ambao wanakuwa wana zuba zuba. Halo, Meli anapiga tena.
Mamake. Wa alaikum salam.
Skati.
Miskati. Huyo anashuti kidogo, na shuti kidogo. Mbona na bibu manyoko. Unajua? Twende kazi. Hapo hapo.
Unaunga.
Hapo hapo. Haya.
Tunaendelea kutafuta matukio ya jioni hii. Jioni hii kuna watu nasikia hawana kwa kulala, unakuta jitu limesimama tu halinaelewi hata cha kufanya. Watoto kama hivyo wanatembea wanalia kwa sababu wahuni wahuni wamekuwa wengi. Sasa unaona wananchi kama huyo, wao ni wananchi ambao na wenyewe sijajua wametokea mkoa gani. Ngoja nao tuwasikilize tuone inakuwaje kwaje. Jamani, nani sasa hizi hapa?
Salama.
Mzima.
Mzima.
Mtazamaji, umeona wanasema kwamba sio wazima, wana siku nne hawajakula chakula, na unavyomwona bwana mkubwa amesimama hapo anawaza kwa sababu hawana hata hela ya kuendea gesi, na hapa walipo wamekula nauli, nauli wamelia kacholi, na tuweze kuzungumza nao. Nani dada, unaitwa nani? Majuba. Majuba, Majuba. Una nani huyu bwana mkubwa ni mume wako au ni
Kaka yangu.
kakako? Umeona anasema yuko na bwana yake wametoka kufokoana hapo kwenye kidrift kwenye kifonga mle, wameingia wamefokoana mle na wamefika hapa hawajaoga hata kuoga hawajaoga na yaani hapa alipo yananuka tu hovyo hovyo. Na bwana mkubwa vipi bwana?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana mkubwa, inakuwaje sasa unamfyonza mwenzako afu amuogi, inakuwaje? Uone kama mnasababisha kipindupindu nyinyi?
Kwamba unasema kwamba
Aya, nani nasema kwamba kwa nini mnafyonzana afu amuogi? Uone kama mnasababisha kipindupindu?
kufyonzana ndio kitu gani?
Kufyonzana yani kumng'ata mwenzako, yani kwichu kwichu kwichu, yani ile kumfyonza.
Wewe mtu tupishe hapa, tuna mambo yetu hapa.
Eh?
Nenda bwana, sisi tuna mambo yetu.
Tupishe hapa, tuna mambo yetu.
Mtazamaji, umeona sasa wanasema kwamba wana mambo yao, hamna mambo yote, ni ushenzi kama ushenzi mwingine. Na umeona hadi yule dada anayetembea na sufuria kule, na yule na tabia za udokozi udokozi, na lile sufuria walilonalo ni wameliiba huko, na nikuibia tu siri. Umeona sasa wanatembea kwa wasiwasi kwa sababu wanaogopa, na wameniona afisa hapa, na ndio maana wanatetemeka. Umeona yule anatetemeka yule. Sasa hawa jamaa na wenyewe ni waezi, na umeona hata redio aliyoibeba hii ni ya wizi, hasa wakubwa. Kwanza huyu bwana wako naona kama akili zake haziko sawa. Nyinyi mmetokea wapi?
Shinyanga.
Shinyanga.
Eh.
Shinyanga mpaka Dar es Salaam imekuwaje tena?
Kwanza mbona tuuliza sana?
Eh?
Mbona tuuliza kivile?
Yaani nauliza tu kwa sababu nikiwaona hapa nyinyi mnaonekana kabisa nyinyi hamna kwa kulala.
Tunamsubiri mjomba.
Anakuja kutuchukua hapa mjomba.
Mnamsubiri mjomba wenu?
Eh.
Umeona wamesema kwa sababu wamekaa hapa wanasubiri nyumba fulani hapo walale ili waweze kuingia shambani kuvuna mihogo ya watu, kwa sababu kuna mihogo mizuri, muhogo mkubwa kama mkono wa mtu hivi iko hapo, ndo wanataka wakachimbe mihogo ya watu. Sasa vijana kama hawa hatuwataki mtaani kwetu, na mimi kama afisa siwezi kukubaliana na hili tukio. Na ukijaribu kuniangalia naonekana kabisa nimechukia, angalia hata jicho lenyewe lilivyoiva, nimechukia kabisa. Umeona jicho lilivyoiva, manake sipendezewi na haya masuala. Sasa bwana wakubwa, Nyinyi kwa nini mnakuwa mnafanya shughuli za wizi? Bwana mkubwa ametoka Shinyanga mpaka mnakuja kuiba huku. Hamje kwa nini?
Wewe tumekwambia kwamba si ni wezi.
Wewe alikwambia tumekuja kuiba ni nani?
Eh?
Alikwambia tumekuja kuiba ni nani?
Mnaonekana kabisa wezi, mkeo anaonekana mwizi na wewe unaonekana mwizi.
Mbona tunaongea vingine afu unatubadilishia mada?
Umeona, amesema ni kweli kabisa, hawakatai hilo jambo la kwamba wao ni wezi. Sasa mnaanza kumshika mwenzio na mfanye nini?
Wewe.
Mnamshika mwenzio na mfanye nini?
Wewe.
Mnataka mwanze machokozi yenu.
Hey.
Wewe.
Nini?
Wewe.
Nimefanya nini?
Sisi ni wezi.
Majizi hayo, majizi umeona amesema amevaa hata kumjuba huko kwa sababu humo ndani ameweza kubeba mimba, na hiyo mimba ya uongo kwa sababu kuna nyama za kuku ameenda kwenye
Afu wewe, wewe, wewe.
Wewe naye ni aje na wewe na hii miwani yako wewe.
Sasa mna nini mwenzenu amefanya nini?
Wewe.
Wewe umeanza kumshika.
Kuwa na adabu wewe, sawa?
Nini bwana?
Jiheshimu sawa?
Unamshika mwenzako amefanya nini?
Jiheshimu sawa?
Ah, usinichanganye, mimi mwenyewe jeuri vile vile.
Achana nao kwanza, hata lishajifia hili.
Mtoka hapa.
Kameramani usiogope, kameramani ndo kumeshachangamka, usiogope wala nini.
Liache bana.
Hapa bwana mkubwa nawatembezea kichapo, nyi bwana wakubwa nyi wezi, nikuibie tu siri hili huko kwao Shinyanga linajifanya lisanii, hamna cha usanii wote, ni mwizi. Huo wizi wake ametaka kuja kuufanyia Dar es Salaam. Sasa wakubwa, sasa hivi tunaongoza kwenda polisi kwa sababu nyinyi leta miwani ya
Hivi wewe, hivi una shida gani wewe? Una shida gani wewe?
mna shida gani kivipi? Mna shida gani kivipi?
Una shida gani wewe? Una shida
Mimi nina
Takupiga wewe.
gani wewe?
shida gani kivipi? Ah, sio na wajibu.
Unatujua sisi wewe?
Liache bwana, kwanza lishajifia. Achana nao bana.
Tambebelea huyu mimi.
Achana nao.
Takubebelea.
Unaanza kumbeba mwenzako hana hata makosa.
Takubebelea.
Unaanza kumbeba mwenzako hana hata makosa, wewe vipi?
Toka hapa. Toka hapa.
Sawa, naondoka.
Toka hapo, nenda, nenda huko.
Afu wewe cameraman sitaki kutushoot sisi.
Toka hapa. Na usituchuti na wewe.
Sawa.
Usiogope lolote, wewe shuti tu, wewe shuti. Haya ni majibu kama majibu mengine.
Unasikia wewe? Wewe.
Afu wewe.
Wewe nyinyi ni mbwa.
Hapo unajua wewe unaweza
Sasa mimi mnaanza
nikapiga chini mimi.
Wewe mnampiga mwenzenu amefanya nini?
Nini nini?
Mnampiga mwenzenu amefanya nini?
Nini? Nini?
Mnampiga mwenzenu amefanya nini?
Nini?
Mnampiga mwenzenu amefanya nini?
Nini? Nini?
Sasa
Mshushe. Liache bana.
Toka hapa.
Nenda nenda nenda.
Toka hapa. Toka hapa.
Nenda.
sawa sawa, haina shida.
Shenzi.
Nyinyi mnampiga mwenzenu.
Koje.
Hebu tujiende.
Sawa.
Hiyo hapo hapo.
Mtazamaji, kumechangamka. Umeona hao ni wananchi kutoka Shinyanga wameweza kuchangamka na nimeweza kuwatembezea kichapo kizito. Wameomba msamaha kama unavyoweza kuona, na mimi ni ofisa nilikuwa na jinadi hapa kuhusu utawala ambao nitakuwa nao baada ya kuwatoa washenzi wanaokuwa weziwezi mtaani kwetu. Nikiripoti kutoka hapa, jina langu naitwa Lupiana Classic. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel hii, utakuwa umetisha kinoma noma. Moja kwa moja tuko live.